Tumerudi tena, welcome back to Champez Open Mic Show ndani ya Hotel Comfy. B for Bamdogo na niko na B for Clan Bible.
C. Plan B.
Ni aje?
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia.
Mmewasha mtandao, Mapasta wanalalamika,
Nasema mtandao imekuwa mwecheche. Imewaka.
Wasanii wanalalamika,
Wanasema nini bwana? Wanasema nini?
Mapasta wanasema una point fingers. You should not point fingers at the chosen one.
Sasa tumesema tu kwa kijumla. Tumesema kwa kijumla tu, tusaidiane.
Kabla tuende sana, umeona Trump vile amewasha moto?
World War 3. World War 3 inakuja bwana.
Trump amewasha moto.
Mungu atusaidie tu. Kwa nasikia Kenyans kwa social media anasema mkicheza tu wata target base hapa ya Kenya ya US.
Au nini embassy?
Embassy base.
Embassy ya masoja ile.
Si kuna hizi mabase ya masoja. US iko na base everywhere. So wata target base hapa. Na hiyo itatoka mbali. Itatoka tu hapa Somalia.
Unajua yule jamaa ameuliwa, ule supreme leader wa Iran. Unajua yeye ni alikuwa leader wa Iran, lakini bado yeye ni leader wa the Islamic community.
Islamic community, yeah.
So hii vita imetokea, si unaona Iran yani sympathizers wamekuwa wengi sababu ni Muslim community, sio Iran peke yake.
Sio Iran peke yake.
But kitu imenibamba na hii issue ya Iran, unlike these other countries, unaona Libya Gaddafi aliuliwaga, Libya ikaharibika.
Kila mtu watu wamenyamaza.
Wapi tena? Ni Egypt.
Lona karibu.
Egypt. Leo umeleta mapema.
Unajua uliambia Lona uko single.
Congratulations.
Na yeye akasema ako single.
Ni kama hata kusikia.
Ama kusikia?
Lona ulisikia kweli?
Kila siku.
Au lakini ulisikia mimi nikisema niko single?
Lona
Wewe, mimi muonekano
alisema, yeye alisema Lona.
Hatuonekani aje? Kuonekana ni aje sasa? Hebu sema.
hii mko tu na watu.
Mtu ako na watu anaonekana aje?
Anaonekana
Naweza taka kujua hiyo talent uko nayo ya kujua watu wako na watu. Unajua hiyo ni talent. Mtu ako na watu ni
kama ni
si anafikiria mtu ako na mtu anafaa kuwa amenona. Mimi nimenona leo.
na hata tu
Sema.
Ako nini Lona? Sema tusiogope.
kwa mwanzo hivyo na unakosa.
Ako handsome sana.
So ungesema tu mimi niko mwansa, lazima uongeze vitu.
Lazima useme, ukiambiwa hivyo lazima useme asante.
Asante. Asante na umesema niko na mtu. Asante gani?
Aseme asante.
Na Lona wewe vile uko mrembo hivyo unakosa mtu pia.
Mimi nilikuwa na wewe lakini alinicheza nikawacha kwanza.
Alikucheza Lona?
Niende break kidogo.
You're taking a break a little bit.
Alikucheza aje? Ulimpata red handed?
Red-handed. Si ya kuambiwa
Si ya kwambia.
Uliingia hivi ukapata?
kabisa.
Ati
Sorry.
niliona kwa simu wakiongea.
Sasa hata
Akisema aje
Si wakiongea mambo mingi hivi.
si labda ule
venye ilikuwa.
Alafu mimi sasa naachwa hapo hivi na naanza kulengwa hivyo. Red flag.
What?
So
Ukaona hiyo ukasema hapa hapana.
ni yeye alikuwa na
Sorry.
tu kazi yangu.
ni yeye alikuwa anaongeleshwa ama ni yeye alikuwa anaongeleshana?
Ni yeye ndiye alikuwa akiongelesha. Na tuko naye kwa nyumba na anaongelesha.
Yeah,
Oh, ana chat kwa nyumba.
Anachat kwa nyumba.
hapo siwezi nitetea.
Na anasema jana ilikuwa poa nini nini. Unaona?
Naona.
What?
Lakini hakunotice mimi naona.
Sasa ukafanyaje? Ukama?
Si nilitoka tu pole pole nikamwachia.
Ukamwachia.
But
Nikaamua kujitafutia hustle yangu, nifanye kazi yangu.
ulifanya vizuri. Amani ni muhimu.
Kwa hivyo watu wanachezana sana kwa relationship, unaona? Mtu anakucheza na amelala naye hapo, mmelala na chat na mwingine.
Anacheka tu. Sasa alikuwa amemsave sijui Lona.
Badala
Amekusave wewe Lona.
Amemsave Lona.
Kwa simu yake.
Heshimu.
na wewe umemsave babe.
Babe.
Mimi nimemsave tu.
Umemsave?
Si nimemsave hiyo, sijui mambo na mimi hizo.
My heart.
My what?
My babe, my honey, my nini. Yeye amekusave Lona. Jina yako.
Ina unaona hiyo?
Pole Lona.
Hapana.
Pole Lona, uliteseka.
Mimi siwezi kutesa wewe.
Lakini wewe wewe.
Ako very handsome huyu jamaa. Ako very handsome.
Ona amekataa hivi niko na mtu.
Eh?
Wewe ukikaa hivi, wewe uko
Eh, niko
Hawezi kosa mtu.
single.
Eh?
Eh,
Tunaongea ukweli.
eh?
Lakini mimi hapana.
Hata huyu ako tu hivi.
Hapana.
Mimi unajua afadhali ni si handsome.
Wewe ndio handsome zaidi ya.
Kweli?
Imagine.
Eh.
Ah, hapana. Unaona.
Sasa ndio miwani msichana wa hiyo anaingia tu box.
Eh,
Eh?
Ah.
eh.
Nisikilie hivi hivi.
Shikilia tu hivyo waambie tu kuja kule chakula. Naambia tu ndio ndio.
Anena na mimi.
Naona na wewe.
Lona lakini.
So watu wanakaa hivi wafai kuwa na wasichana. Ni sasa kaa wasichana wote watakataa.
Mimi niko na simu na wasichana. Na msichana anaweza kataa mtu kama wewe.
Ah, ah, si no, si wote sasa wana assume ati niko na msichana.
Eh. Eh.
Eh, mtu akutaki anafikiria uko na mtu.
Eh, sisi sikutaki najua.
Eh, Lona umenifurahisha. Tutaendelea hii story.
Lona bado umetuletea love.
Tutaendelea hii story.
Eh, ndio hiyo ndio hiyo sasa.
Upendo, upendo kweli. Thank you Lona, nimeshukuru.
Sawa.
Asante. Eh, Lona bwana.
Lona kuna mambo.
Lona kuna mambo. Hotel Comfy. Lona ni wa Hotel Comfy.
Hotel Comfy.
Good service.
Good service, sweet tea. Unawekewa kasosa ka hii ni cookies ama nini?
Hii ni cookie.
Kamewekwa love. Kama unapenda unaletewa ya love.
I love. Nice facility. Boardroom.
Boardroom safi nini?
Safi.
Katika Lona ameheartbreakiwa bana.
Lona amepewa.
Mm?
Amesema jamaa na chat na yeye. Na ako kwa bed up.
Jamaa wako kwa bed. Like amelala pamoja.
Eh, ana chat. Na dem.
Hasa ni time gani mtu anaweza kuwa na chat na mtu na mko pamoja? Saa zile mmemaliza shughuli, anaona umechoka
God damn it.
Eh? Siku na hizo mmemaliza shughuli, wewe umechoka, anakuchungulia hivi anaona wewe amechoka wewe. Sasa
Simu ifike kwa bedroom. The time ifika kwa bedroom, wacha na simu. Sisi wasanii unajua tumezoea simu share kwa link nini, lakini just try.
Ni hard.
Ni hard. Ni hard. Even to me ni hard, but I'm trying.
Eh, kwa boy simu ni hard.
But if you're kwa bedroom bro, acha na simu.
Wachana na vitu zingine.
Acha na simu.
Concentrate with your person.
Heshima muhimu.
In your dating life, hii situation ya Lona ishai kutokea
Ati hajawahi.
kwa life yako ya kudate, like ushai kuwa na mtu na ako na mtu?
Haiwezi kosa. Maybe sijai prove tu, but haiwezi kosa. Kwa dating life yangu ya the time nilikuwa na date.
Hiyo kitu mtu akigundua it's very
But no, when you're young dogo na hiyo life hii tulikuwa tunaishi hizo matime, ilikuwaga you don't care. Tulikuwa in a situation that we tuko tu tunajaribu kusukumana nayo. Unaona?
Vile inakuja ikuje.
Inakuja ikuje.
Lazima ufikiria, mbona ukuwe na mtu, Kama inakusumbua unaweza shika hivi tu. Mbona ukuwe na mtu na uko na mtu mwingine tena? Like mi sijawahi understand. Kama uko na mtu and then uanze tena kuwa na mtu mwingine, si inamaanisha huyu mwenye uko naye akubambi, si ndio?
Eh, kitu kama hiyo.
Mbona usiachane na yeye uende kwa huyo mwenye anakubamba instead ya kuwastia huyu time?
Ya kuwastia mtu time.
Eh. Wewe unafikiria watu, mbona watu hufanya hivyo?
Sure.
Like wewe uko na mtu na bado tamaa zako zinakutuma kwa mtu mwingine na uko na huyu mwingine, si uachane na huyu mwenye ushamalizana na yeye akubambi anymore, uende kwa
I think watu ni tabia fulani kabaya na kuchanganyikiwa. Unaona hata huyu mtu akienda kwa mwingine huyu mwenye ako naye atoke. Au kwa anaenda tena anataka kurudi hapo. Uko unaelewa, yani ni katabia fulani kabaya tu kenye somebody need to work on. Unaelewa? Unaona Koffi Olomide
Amemari.
yeye ali make sure kwanza amekaa naye 20 years. Ndio epuke vitu kama za Lona. Siko unaelewa? Eh?
Apuke situation. Unajua Lona ameongea lakini imetoka kwa roho. Koffi ule dem ameoa anaitwa Cindy.
Cindy.
Cindy Wamekuwa na Koffi kwa bandi yake for I think almost 10 years now.
But they have been dating for 20 years.
For 20 years.
For 20 years. 20 good years.
Inawezekana cause vile alimintroducingi kwa mziki, Cindy alikuja akiustar sana, ni kama alikuwa ni very special.
Alikuwa special.
So they've been together, wameimba masong pamoja na ni myang sana kwa Koffi.
Ah, lazima dem lazima kuwa miaka.
Ni myang sana kwa Koffi. I think Koffi anamshinda karibu 30 years.
Hiyo nayo ni mob, lakini dem alifaa kuwa miaka. Si mbaya.
Si mbaya, si mbaya, ina happen.
Si mbaya, 30 years.
Yeah, ina happen. What matters ni wako comfortable. So wamekuwa pamoja. Unakumbuka ile time Koffi alikuja Kenya, ikasemekana pale airport Koffi amepigana teke, alipiga dansa wake, madansa wake hapo, sijua alikuwa na misbehave.
Alipiga madansa wengine, dansa wengine teke.
Kumbe reason ilikuwa huyo
Walikuwa wanaongelea Cindy vibaya
alikuwa anaongelea Cindy vibaya kwa ndege.
kwa ndege. Cindy akasikia, akaambia Koffi.
Cindy akasikia akachange mood, akaambia Koffi, Koffi akajam. Na sasa kwa sababu kwa ndege huwezi
Huwezi tulikuwa akalipulia chini.
alingoja wakashuka.
Kwa hiyo time ilikuwa time ya Koffi alikuwa na song big sana. Twanga Poto, Koti.
Koti te koti kanga foto.
Hiyo song ilikuwa big. Hiyo ilikuwa song kubwa.
Akakuja sasa kuilaunch Kenya
Na hapo perform. Aliwapiga mateke kwa Citizen TV.
live.
Kwa Citizen TV.
Akiwa airport.
Hapo hapo chini.
But walikuwa wanahojiwa na watu wa TV. So ameshuka hivi, najua mnashukaga hivi airport, alafu watu wa media wanakuja kwa lucky, kwa welcome to the country, wanawahoji nini nini.
Yeah. Oh, nini? Yeah.
Hii nini napiga kelele hapa nje? Manduthi. Yaani wanangoja tu tuanze kurecord.
Nduthi gang.
So walikuja kwa hoji. Sasa wakiwa hoji, nikaa Koffi ile kitu ilikuwa inamsumbua. So nikaa dem mmoja alipita hivi mbele yake akampiga akampiga.
Lakini unaona nini nani?
So alafu after hapo chenye ilifanya Koffi hakuperform, watu wa female, watu wanateteanga wanawake wakaanza kuzusha, wakaleta shida, mafeminist walileta shida mpaka show ikakansoliwa, Koffi akadipotiwa.
Feminist. Kenya inakuwa hatari.
Kenya ni hatari. Yaani Koffi biggest anakuja Kenya na uperform.
As big as Koffi. Hauta perform. Hauta perform.
Lakini sometimes mtu anakuwa na stress. Hii mapenzi inaweza kupatia stress, bro.
Unaona tukikuwa na hiyo unity kama ya feminist. Eh? Hakuna kitu inaweza
Wanaume, unajua kuna maendeleo ya wanaume. Unajua iko?
iko?
Kuna bodi ya maendeleo. Si unajua maendeleo ya wanawake? Ile yenye kina Zipporah Kitonyo alikuwaga, sijui siku hizi ni nani. But iko yenye ukikosea mwanamke anakushtaki kwa maendeleo ya wanawake, wanampatia lawyer nini nini, unapelekwa mbio bro.
Iko.
Sasa pia kuna maendeleo ya wanaume. Inakuwaga leader wao anakuwa nani? Na Google ni kushow, nikuwekea hapo. Kwa sasa hiyo sijui hata wanafanyaga nini. Siku walijaribu kutetea wanaume ni ile time. Nakumbuka Nyeri kuna time wanaume bana wamenyofolewa nyeti sana.
Ilikuwa noma. Ilikuwa noma.
Wanaume wa Nyeri walikuwa wanakapitia, unarudi home umela.
Wamama walikuwa wanasema these are very useless people.
Walikuwa wanakata hiyo bidhaa. Maendeleo ya wanaume ikaingilia kati, lakini sijui hizo kesi ziliendelea. Bro, hata mwanaume ukienda police station sasa kushtaki ati umepigwa na wife, makarao wanakucheka.
Cheka. Mapigwa na wife.
Hadi wanaitana, "Hey, kopro, hebu kuja, kuja usikie hii chama.
Hebu kuja usikie. Akiwa anapigwa na bibi.
Kuja usikie hii chama imepigwa na bibi." Uone hata president alikuwa na mock Weta ile siku alipigwa na bibi.
Lavo, ramla. Rectangle, rectangular.
Triangle, triangle, unapigwa na bibi, Wetangula.
Triangle, triangular. Wetangula. Unapigwa na bibi, Wetangula. Itaishika baadaye. So,
So love love is crazy.
Love. Love is crazy, bro.
Siku hizi bro, relationship za kitambo zilikuwa zinawakaje?
Lakini unajua Koffi alikuwa alitaka kuwa sure. According to the way things zinaenda pia kwa wasanii. Kila siku kuachana, sijui nani ameachana, sijui nini.
Bro,
He wanted to be sure.
Siku hizi
kama huyu Cindy ni wake, eh? Ah, siku unanielewa dogo.
Amekaa na Cindy. Amekaa na lakini ule Koffi unajua kwanza unaona wa Kongo, ule Koffi ni bilionea. Alafu pia inasemekanaga ni mchawi. Ule ukicheza na bibi yake bro, Atakuroga, akupiga risasi
Atakuroga. But unaona hiyo story ya hawa madansa kuongelea huyo Cindy.
Cindy, eh.
And inafika up to Baka, Koffi anapiga na teke. Mimi naona kama hiyo ni disrespect ya madansa kwa Koffi. Sababu Koffi maybe hakuwa na boundaries maybe na the dancers.
Nao.
Naona kwa biashara yako dogo, kwa biashara yako ukiweza weka ati wale wasichana wanakufanyia kazi unacheza cheza nao, inaanza kuwa na disrespect.
True.
Hata your wife can come there, anaongea na wewe, ndio maana kudisrespect hapo. Sababu ni nini? Ajui kwako, anajua uchi yako yote, utamwambia nini? What will you tell? Unaona dogo?
True.
So hiyo disrespect ya kama huyu dem ni dem yake Cindy na amedate, alafu kuna dem hapo ana nini kwa nini? Sababu maybe Koffi alivuka maybe Koffi alivuka boundary.
Hiyo ina make sense kwa sababu hakuna vile huwezi fika hiyo extent ya kudharau boss wako hivyo.
So una get? Ah, boss wako huwezi mdharau. Unamdharau kama boss wako kuna venye alikufanya umeuliingia na yeye nini, amevuka mpaka, ameona uchi yako, unaelewa?
Amevuka mpaka.
Disrespect inaanza
So kuna zile za kwani huyu ana nini kutushinda?
Unaget?
Ni nini hiyo ameona yenye si hatujaona?
Ameona yeye sijaona. Unaona, so disrespect inaanza hapo, ukicross boundary inakuwa noma.
Koffi Olomide, Papa Ngwasuma. Hey. But at least Koffi finally amemarry. Kulikuwa na rumors mingi sana.
Kwa hivyo kila mtu anataka tu kumarry. Kwa hivyo kila mtu anataka tu kumarry. Ni time yake haijafika tu.
Lakini time ya Koffi alikuwa anangoja afike 190 years.
Hey, Koffi na amekaa bro. Mimi nikizaliwa si naona Koffi na kuna nywele nyeupe.
Koffi unajua kumekuwa na rumors yeye ni mtu wa rainbow.
Ozomba.
For the longest time.
Oh, hii story. Oh. So finally ame
So finally amemarry. Sijui amemarry kumarry ama kutupruvia yeye si wa huko. But
Ala.
Koffi ni nini anakosa hiyo miaka yote?
Koffi Olomide.
Ni mwanamke alikosa hiyo miaka yote.
Tuko very young. Malenge, oh Malende.
Wow.
Hey, that song was amazing. Makanda kusema. I don't know if those are the right words, but hizo nyimbo ilikuwa naimbaga. Oh Malende ma. Alafu kina vijana wanachapa huko nyuma. Ay, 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 ay.
Niko na anko yangu alikuwa anaitwa Uncle Julius. Uncle Julius ulikuwa unaenda kwake ni malembe asubuhi mpaka jioni na bibi yake.
Anacheza. Uncle Julius. Eh?
Uncle Julius alinionyesha raha ya dunia
Eh? Uncle Julius ni wapi? Ni huku ama ni huko nini?
wa huko.
Eh. Ala?
Kisumu City na Kajulu.
Kisumu Dala.
Uncle Julius. Yeye ndiye alinionyesha yenyewe hii maisha ni kujipea raha.
Eh? Eh. Ipera.
Hiyo time bado hakuwaga, ndiye alikuwa ameanza anza life, ndiye ameoa, amepata dem. So bado alikuwa anaishi kwa ka single room kake. Unajua? But hapo kwa single room ameweka hapo kando 6x6 yake kando, sofa set nini nini, TV, bonge la TV, woofer kubwa hata zinashangaa vile ilipita kwa hiyo mlango ikiingia.
Sofa set yake hapo. Bonge la tele. Ufa yake ina ili nini? Ili walibomoa ukuta. Juzi niliona nani alikuwa anaingisha viti zingine hapo.
Nani?
Aswani.
Aswani msanii.
Msanii
Aswani ameshinda kesi ya shamba.
akakataa kuingia. Baada ya shindano akakataa kuingia.
Aswani
Niliona picha amebomoa ukuta.
ukuta.
Amebomoa kabisa anaingisha kiti. Aki wasanii wako na maneno.
Yaani hii kitu lazima ingie.
Hivyo vitu wanasemanga, wanaandikanga hapo, wanaweka picha kama ya Klabu, wanasema this guy is crazy. He is suffering from mental illness.
Mental iron mental illness.
Utabomoaje?
Si mungebomoa kiti muunganishie ndani.
Maybe ukuta ingekuwa hizi. Maybe ukuta ingekuwa hizi. Aswani. Ile Aswani kanakuwa na mambo mapoa. Eh? Kanakuwa na mambo mafiti.
Ngoma ya Aswani moja ni gani?
Mimi najua ngoma zake kadhaa.
Ah, mimi nakwambia tu moja.
Unaniambia mbona unaniuliza?
Unakuuliza.
Kuna wenye inaitwa I serve a big God, oh. I serve a big. Mfanya amekuwa. Kale.
Hiyo ni wimbo ya nani?
Ah, si hiyo ya swali. Alafu akona ingine, akona ingine.
Imba ya Aswani. Hiyo Big God imba ya Aswani. Wacha kuimba ya nani? Hiyo unaimba ni ya anaitwa Dafari.
Ah, ya swali nataka Big God, Big God. Unajua ya Big God ya swali.
Hebu imba ya Aswani. Ah,
Big God. Big ya nani ya alafu kuna mwingine watu wanapenda inaitwa Mr. Lion.
ya Aswani bado.
Ya swali. I don't know what you want for me, Mr. Lion. Eh, hiyo Mr.
Oh, sawa Aswani.
Lion ni kali sana. Eh.
Big up Aswani.
Sasa unajua alikuwa anafanya kazi hapo kwa.
Oh,
Eh, alikuwa chef hapo.
Aswani anapika hadi inaiva.
Ai, wewe unasema nini? Siku hizi ako Claras.
Aswani anapika hadi inaiva.
Ah, wewe unasema.
Ah, ah, Aswani anaoshanga vyombo huko.
Hapana.
Acha kucheka.
Aswani haioshi vyombo.
Ah, ah.
Aswani anapika.
Aswani anapika.
Eh.
Ah, ah, hiyo chakula sikuli bro.
Ah ah, Aswani anapika bro.
Ah, Aswani itabidi unifanyie testing nijue.
Hata anapika mpaka cakes, hata buns.
Eh, wasanii wako na talent hapa nje.
Mm. Sasa anawaka hapo, sijui tuseme hapo ama tutakuwa tuna hype sana hiyo maji.
Claras.
Eh, Claras. Eh.
Ah,
Anafanya Claras kwa bakery na bado anafanya kwa kitchen.
eh, kama Aswani anapika.
Mm.
Ah, lakini nani pia anachemsha kahawa.
Anapika bro. Nani?
The one and only Rick Berry. Wacha kucheka Rick Berry.
Rick Berry anasemaga yeye ndio
Barista.
Eldoret King,
King of what?
King of Eldoret.
What do you mean king of Eldoret?
Yeye ndio king wa LD. Anasemanga hivyo kwa mtandao.
Okay, king kwa watu wa kahawa, king kwa msanii, king. Like unajua nimeongelea mambo ya kahawa ukasema nani ndio king?
Ni kwa mtandao Rick Berry yeye ni king wa Eldoret.
Ah.
Eh, sasa sijui ni king wa wapi. Hebu niimbie song.
Na mbona hii nini yako naishuku?
Kwa nini? Sina iko sawa.
Mbona ina blink?
Mimi
Tunaona na anyway,
iko sawa.
just to be on the safe side. So Rick Berry ni king.
Mhm.
Ni sawa, unajua mtu tuko na king wengi, King Kaka.
Wewe unajua song moja ya Rick Berry?
Ah, umenipata off guard.
Hujui?
Ah, ah, umenipata off guard.
Hapana, sasa kupataje off guard?
Ah, ah, kuna
Unaweza kosaje kujua song ya King?
umenipata off guard ndugu yangu. Si unipe time nifikirie.
Mimi unaweza niambia nikuimbie song za Baba Mdogo. Mikononi
Ni sawa kwa sababu ulikuwa umethink.
misumari mikononi walimdunga Yesu.
Bang.
Niko nanielewa mpaka beat. Niko naelewa. Ah, Yesu, Yesu wangu eh.
Oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah.
Unakumbuka madansa wa Yesu?
Sasa kina MC Nick.
MC Nick
MC Nick ndio alikuwa chief dancer pale mbele.
ameset.
Ameset nini, amekonda.
Watu wametoka mbali. Hata sisi tulikuwa tumekonda. Hata mimi nilikuwa.
DJ Sule siku hizi amekuwa mweupe. Eh, Sule alikuwa mweusi.
Sule.
Ushaisikia mweusi tititi? Sasa ongeza T ingine.
Lakini Mungu amesaidia wasanii.
Sule siku hizi amenona.
Wanasemanga usanii lipi, but I try to check usanii imesaidia.
Ah, ni Mungu anasaidia.
Mungu amesaidia. Haya.
Kama Sule amenona, hiyo ni Mungu, hiyo sio usanii.
Sule amenona, Sule yako sawa. Wanaletaga wasanii wa TZ. Unaget.
Wanawake tu angeapunguza. Ama alioa?
Ako na wengi? Ako na wife?
Ama alioa? Unajua nikwambie story ya Sule.
Ako na wife.
Ako nayo. Atachoma.
Sijui kama ako na wife. Mimi naona kama na demu mwingine hapo. I don't know.
Okay, before Sule aoe.
Oh, hutaki kuchomea wife. Before.